Ombe. Thank you. Thank you so much, viewers. I'm Apostle Silas Atheru. Right now, I'm in Meru North, in Igembe North. I'm in Igembe North right now as we talk. Before I continue with this prophecy, kabla siendelea nabii Mungu amenipea kuhusu Kenya 2022 na vile kutakayefanyika. I would like to warn our people in our area, maana watu wa Mungu ndio tuko hapa kutoa mwelekeo kwa taifa, kutoa mwelekeo kwa community, ili community isiende njia mbaya. That's why tunatoa mwelekeo kwa community as men of God. From the beginning, watu wa Mungu ndio wanaongea kwa niaba ya Mungu, wanaangalilia watu anga, mbingu inaamua aje, kutakuwa aje. So kabla sijawaambia yale Mungu amenituma niwaambie, I want to warn our people in Igembe North. Please, msije mkashusha rabsha hapa, na maana Deputy President is coming. Wacha akuje aongee maoni yake. Kama utampea kura sawa, msikize na usirushe mawe, usirushe mawe vile tumeona kwingine kumerushwa mawe. Hiyo kitu inakasirisha Mungu sana. Vijana msitumike na njia mbaya, wala kama wewe kijana upende mtu, hata usiende kwake kumsikiza, ama uende umsikize usikie venye anasema, na kura yako utapea mtu mwenye unataka, kuliko uharibu gari ya mtu, kuliko ugonge mtu na mawe, ama wewe ugongwe. Mungu anakataa hiyo. So nawaonya watu wetu wa, kabla sijasema unabii wa Kenya yote, naongelesha sasa Igembe North. Igembe North, Deputy President of the Republic of Kenya is coming in Igembe North today. So I want to warn you before you reach here. You people, my people, my community, please, tuonyeshe heshima because he is a Kenyan. Na hata wewe unaweza toka hapa uende ukatembee kila mahali kona zote za Kenya, hata kama si kampeni, ukisema mambo yako mengine au kibiashara and whatever. So na huyu mtu naye akiingia, msimpige na msige gari zake na mawe, na msikize. Hata kama ataongea venye ataongea, sikiza yeye, umvumilie, amalize aende zake. Kwa hivyo tusilete rapture tuharibu area yetu. Tusiharibu ya area na njia ya machafuko. Kwa hivyo watu wetu nawaonya mahali popote walipo, tafadhali msije mkarusha mawe, tukae na amani, maana yeye hakuji kukaa na kuja kusema mambo yake na aende. Kwa hivyo kwa nini wewe umtupie mawe? Kwa hiyo umgonge? Mungu hataki hivyo. Mimi kama mtu wa Mungu nimekuja kutoa mwelekeo kwa Igembe North. Nimetoka Igembe North, ndio nataka kutoa mwelekeo kama mtu wa Mungu kwa niaba ya Igembe North, kabla sijaongea mambo ya Kenya yote. Igembe North, msije mkachafua our area, muonyeshe vile mu wakale hamtaki. Sawa, kama hamtaki, wacha aongee aende. Wacha tudumishe amani, hivyo ndio Mungu anataka. Kwa sababu yale yote unafanya, utalipishwa. Ukifanya kitendo mbaya, ukigonga hata gari ya mtu, utalipishwa. Ni vizuri tusikize maoni ya mtu mwingine na tusikizane. Siasa si kupigana, siasa si kurusha mawe, siasa sio hiyo, na usitake kuingiwa na roho isiyo nzuri, ugonge mwenzako bure, ugonge hata huyo deputy president bure, ugonge watu wako bure, ama ugonge gari zake. Si vizuri mbele za Mungu. Nataka tu kushauri watu wangu wa Igembe North, tafadhali. Maana atakuja, nawaambia kabla ya kuja, ninawaonya kwa jina la Mungu aishiye milele, mvumilie na muwe na amani na msigonge gari za Deputy President na mawe, kwa sababu Mungu hafurahii hiyo na hapendi. Na vita vya mwili, Mungu hapendi tupigane vita vyetu na mwili, tupigane vita na maroho yanayotawala. Sisi tunafanya kazi ya kuomba, ndio tunawaonya, kwa sababu tunaomba Mungu atuchagulie rais mzuri. Sasa wewe na wewe unaenda kurusha mawe, Hata ukirusha mawe hautazuilia mapenzi ya Mungu. Hata ukirusha mawe, kama Mungu anamkataa hatamkubali. Hata ukirusha mawe, hata kama Mungu anampenda hautakataa. So ni vizuri tujue, tunaomba sisi hatusemi huyu ama huyu, tunaomba mapenzi ya Mungu atendeke, ndio tunaomba. Sasa ndio mtu akiingia tunasikiza maoni yake, mtu akiingia tunasikiza maoni yake, na mtapata kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. So let us remain calm. My community in Igembe North, let us remain calm, and God will bless you. We don't want to see any violence in our area because of politics. We don't want to see any blood because of politics. God loves you people. God loves you. So let us have peace and be patient to one another. Tuvumiliane. Mtu aongee yake aende zake. Na mimi kesho kutwa utamuona hapa kwa sababu atamaliza yake. So thank you so much. Nawaambia hivyo maana Roho wa Mungu ananiongoza kusema hivyo. God bless. God bless you. Let me now talk who will be the president of the Republic of Kenya 2022. So currently, as we talk, we have our beloved president, Uhuru Muigai Kenyatta. We love you so much, and God loves you so much. That's why he selected you to be our president 2 terms. God himself selects you. He is the one who selected you to be our leader. I've been praying for you since God gave you the chance, and I've been praying even before because I love you, because you are my president. And God is the one who had anointed you to be a president. I know God knows the heart you have because of Kenya, Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, our beloved president. God knows your heart, the heart you have because of the Republic of Kenya. So you have been thinking if you will hand over to who in this Republic of Kenya. So I want to give you the answer that God has given me, and God will bless you more. Because He selected you because He knows your heart. Your heart is so good. Na ile mzigo wenye uko nayo ni ya Wakenya, na umefanya mengi. And you have a legacy. Na umefanya mengi. Na Mungu amekuongoza kwa umefanya na roho safi. Umefanyia Wakenya kazi na roho safi. And God bless you for the good work. For the good work. Na hata kwa marais wote wale wamefanya kazi vile Mungu anasema tangu uhuru, including your father, hakuna mwingine amefanya kazi kama wewe kulingana na vile Mungu anasema, maana unafanya na moyo wako wote na umejitolea kufanyia Mungu kazi, watu wa Kenya kazi. So na unakuwa ukifikiria, naomba my beloved president asikie ujumbe huu. Unakuwa ukifikiria utapatiana hii kwa nani? I want to tell you this. God told me before freedom, He is the one who selected Kenyatta to be the president of the Republic of Kenya. Na kulingana na vile Kenyatta alipigania Kenya hii na Mungu akaona moyo wake, ndiye alisema, Mungu aliamua hivi. My beloved president, sikiliza hii. Mungu aliamua hivi, hakuna siku kisu cha uongozi kitakaoondoka kwa nyumba ya Kenyatta. Ndio unaona baba yako alikuwa rais, akaingia rais wa pili, akaingia rais wa tatu, wewe ukaingia ukiwa rais wa nne. Na Mungu alisema, maana aliona moyo wa baba yako Mzee Jomo Kenyatta. Akasema, Mungu alisema hivi, hakuna siku, yani hakutakosa mtu kwa nyumba ya Kenyatta mwenye atakuwa anaongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo nataka kukuambia hivi vile Mungu anasema. Mungu anasema hivi, my beloved president, Mungu anasema hivi. Wewe kwa sababu Mungu aliamua na aliamua hivyo, na hata baada ya miaka ingine mtu kutoka jamii ya Kenyatta atakuwa president, kama utasikia sauti ya Mungu yenye Mungu anasema. Mungu anasema hivi, yeye ndiye alikupatia Kenya uongoze.
Na anaona vile moyo wako unasumbuka ukiuliza nani utawachia Kenya hii mtu mzuri. So Mungu ndiye anajua mtu mzuri atachagua, na anasema hivi, hand over Kenya in the hands of God. Wewe unapo peana Kenya, peana Kenya kwa mikono ya Mungu. Mungu ananiambia nikwambie upeane Kenya kwa mikono ya Mungu. Na utakapopeana kisu kwa yule atakayeshinda kwa uchaguzi huu, huo ukisema mimi napea Mungu hii kisu, siyapea mwanadamu, kwa sababu ikienda kwa mikono ya mwanadamu na ukisukuma iende kwa mikono ya mwanadamu, utakuwa unapokonya nyumba ya baba yako ile Mungu aliahidi atapeana kisu kwake. Kwa hivyo na kisu cha uongozi, hakutakosa mtu kwa nyumba yenu yule atakayeongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo Mungu anapenda Kenyatta baba yako na wewe anakupenda. Ndio anasema yeye mwenyewe alisema hakutakosa mtu, Wakenya wapende wasipende, hakutakuwa kukosa mtu wa kuongoza yule anayetokana na jamii ya Kenyatta Kenya hii. Kwa sababu gani? Mungu aliamua hivyo. Ni Mungu aliamua hivyo na ni Mungu alikuchagua. Watu walisimama hawakupeleka hata hivyo wakafanya, lakini Mungu akuchagua. Maana alikuwa anataka kutimiza yale yeye mwenyewe alisema. Sasa hii nawaangalilia anga yale Mungu aliongea. Mimi sikuwa nasaliwa, lakini Mungu aliniambia yeye alisema. Kwa hivyo Mungu anataka hivi. Nataka kukuambia vile Mungu anataka. Anataka my beloved president. Wewe Mungu anataka hivi, usisukume mahali popote pale. Ndio kisu, usisukume kisu chako kiende mahali ukae ni nguvu zako, si nguvu zako, ni nguvu za Mungu. Upeleke, upeane kisu kwa yule atakayeshinda. So na usisupport anybody. Mungu hataki usupport anybody. Usisupport Ruto, na usisupport Raila, usisupport Mudavadi, usisupport hata mwingine atakayetokelezea, kwa sababu hii kisu ni ya nyumba ya Mungu. Alisema hii kisu atakuwa anakiregesa kwa nyumba yenu. Wewe kaa, enda ukiretire, hand over kisu kwa mikono, it doesn't matter. Kama ni Raila utampatia kisu ukisema hii kisu nipeana kwa mikono ya Mungu. Kama ni Ruto utakuwa ukipeana hii kisu napeana kwa mikono ya Mungu. Kama ni Mudavadi utakuwa ukisema hii kisu nitapeana kwa mikono ya Mungu, mikono ya Mungu. Ama kwa yule atakayeshinda, hiyo ndio language utakayotumia. Maana Kenya inahitaji Mungu. So naona Mungu anaona ile moyo uko naye ni wa kusaidia Kenya. Na sasa Mungu anasema yeye ndiye ataweza kusaidia Kenya kukuliko. Sasa anataka wewe usichague, Mungu wewe mwenyewe, Mungu yeye mwenyewe ajichagulie. Sasa usisukume. Maana Mungu anasema ukisukuma, ukipenda upande moja usukume upande ule atakayesukuma, utakuwa unajiondolea, unaondoa kisu kwa hii nyumba, na si vizuri. Na Mungu anasema hiyo kisu itaishi hapo, itakaa baada ya malezi machache kuongoza, kirusi narudi kwa hiyo nyumba tena, na iwezi ondoka kwa sababu ni Mungu anasema. Sasa bila wewe Mungu anataka sasa, kwa sababu tamu yako imeisha, hand over leadership to God, achague yeye mwenyewe, maana yeye ndiye anajua moyo. Unaweza kuwa mtu anaweza kuwa na roho safi ukimuona, lakini akisikia akipiga pale anabadilika. Sasa Mungu yule ndiye anaweza jua mtu mzuri na mtu mbaya. So siyasema usitoe maoni, lakini Mungu hataki usukume pande wowote. Mungu hataki usukume pande wowote. Anataka wewe usimame useme, Mungu, Mungu wewe ndio nataka kuachia Kenya, na ninajua nikikuachia Kenya Mungu itakuwa nzuri kuliko kuiwacha kwa mikono ya mwanadamu. Hata usilete mtu yoyote yule, hata usilete mtu wa jamii yoyote ile, wewe peana hii Kenya kwa mikono ya Mungu, na yule atakayeshinda tushukuru Mungu na tu hand over hiyo hand over hiyo kisu cha uongozi. Kwa hiyo mwenye atashinda, maana itakuwa will of God, itakuwa mapenzi ya Mungu na Kenya itaenda vizuri. Na ile kazi imefanya kubwa, my beloved president, ile kazi imefanya kubwa, yule rais atakayekuja ataiendeleza na legacy yako itasahaulika. But ukisukuma hiyo msukumo inaweza leta hiyo legacy, watu wakanyange na mambo yao, lakini hiyo legacy mambo umefanya ni makubwa sana. Kwa hivyo Mungu ndivyo anasema hivyo kwa my beloved president. Thank you so much. God bless you. Wacha niende kwa IEBC. IEBC naye wasikie sauti ya Mungu. Kenya inaweza leta rapture after uchaguzi. Na tutaomba sana because the Bible says whatever God reveals, he heals. Mimi sisemi Kenya ipigane ndio niambiwe mimi nabii wa ukweli. Hapana, nitaombea hiyo sana, hiyo sana.
Na nataka kuambia vile shetani anapanga mahali sana, nataka kuingililia kwa Kenya hii, ndio Kenya ipigane. So IEBC na waambia hivi, lazima muwe na haki na ukweli na muweke matokeo yao yakionekana na Wakenya, na msijaribu kuzima chombo chochote kile cha kuonyesha Wakenya yale yanaendelea. Kwa hivyo, maana kulionekana katika ulimwengu wa roho yanaonekana wakati IEBC wali delay na matokeo, Wakenya wengi walitokelezea na hasira na rapture ikaanza Kenya. Ndio nataka kuwarn IEBC wasio wakaleta delay yoyote ile, na tunaomba sana ili wasio wakaingiwa na roho mbaya ya kuleta delay, Kenya yetu ipigane. Hatutaki kuona damu Kenya, na Kenya itapigana. Tunaomba na hata mfungo. Sasa hivi tumemaliza 90 days kufunga tukiombea Kenya. Tunaona Mungu ananifunulia mambo haya yote, nilete kwenu bila hata kuogopa, kwa sababu mimi najua siwezi fikia rais haraka, siwezi fikia IEBC haraka. Mimi naongea kwa mitandao, wataona kule, watasikia sauti ya Mungu, na wale wataona watachea kwao na watasikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo IEBC, nyinyi msie mkadelay maana na matokeo. So you must announce result as it is. Yenye itakuwa muannounce, na msipendelee na msitumie mapendeleo yoyote yale, tumieni haki, ndio na nyinyi Mungu awabariki. So ndio Kenya yetu ikae na amani. Wakenya kama kutaanza kuanzia asubuhi, saa huyu zimekuja, saa huyu zimekuja, saa huyu zimeongezeka, hata Wakenya bila kuambiwa watakuwa wanajua nani atashinda, nani atashinda, nani atashinda. Msijaribu kuficha chochote kile, maana mkificha hapo ndio shida inatokelezea Kenya hii. Kwa hivyo hapo IEBC wamesikia. Okay. Now, let me speak about Honorable Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, sasa it is your time now to make a good decision. If you retire or continue with the campaign, it is your right time. Mungu akasema, umake a good decision. Ili usije ukasema, nilifanya decision mbaya. So Mungu anasema umake good decision, na Mungu ameona vile umefanya kwa Kenya hii, kujitolea, kujisacrifice. Mungu anaona haya yote. Anaona haya yote na anayaangalia. So Mungu anasema umake decision, good decision. Na kama utaamua kuretire, Mungu anasema don't support anybody. Usisupport anybody ili kazi yako ionekane kama utaretire. Na kama utaretire, endelea. Mungu ayasema usiendelee, but kama utaretire uone mimi sitaki kuendelea na kampeni, Mungu anasema usiye ukaunga mtu yeyote mkono. Wewe simama kivyako na useme Wakenya wachague mwenye wanataka kama utaretire. Na kama hautaretire, endelea na kampeni, maana hii kampeni ya mwaka huu ni ngumu. So ni ngumu sana na itakuwa na ungumu. So sio kwa sababu lingine, kwa sababu ya vyenye uko sasa, hii kampeni itakuwa ngumu. So kwa hivyo Mungu anasema itakuwa ngumu. Na sasa make a decision for yourself, na utafanya kazi kubwa sana. Utafanya kazi kubwa sana kama uta make a decision ya kuomba kiti cha urais. Kama utatangaza ukiwa utataka kuomba kiti cha urais, ujiandae kufanya kazi kubwa sana, kazi ambayo inaweza kukusokeza. So na hiyo ni kazi kubwa sana utafanya ukiamua hivyo, ujiandae na wewe kufanya kazi kubwa. Sijakwambia kama wewe ndio utashinda ama hutashinda, mimi sijasema hivyo, lakini kuna kazi kubwa utakaye fanya ukimake a decision. Kuna kazi kubwa sana utakayofanya ya campaign. Utafanya kazi kubwa sana kwa sababu hivyo ndio Mungu anasema. So nimemalizana hayo. Nimerudi kwa Electoral Commission again. Let the all Kenyans take time to pray.
Because of the Electoral Commission, wale wanachaguliwa ili Mungu awatumie waongoze Kenya vizuri. Jambo lingine, people of evil mind are planning to break Ruto's leg. Kuna watu wa mawazo mabaya wanafikiria kuvunja miguu ya deputy president. So hao nao tutaomba Mungu na tumuombee sana ili asivunjwe miguu wala asiumizwe wala kitu kibaya kisitokelezee kikiletwa na shetani. Unajua si eti lazima huwe ni serikali ama nani. Kuna shetani anapata nafasi ya kujiingiza hapo ndio plan mabaya na yatumwa na mtu ndio rapture iinuke Kenya. So naomba tuombee Bwana William Ruto ndio asiye akaumizwa with one or other ama kusitishwa safari yake yenye ya kampeni yanafanya. Tumuombeeni sana na tunazidi kumuombea ndio asiye aka, maana anaonekana kuna wakati uweza fikia Ruto ajifiche kidogo, na akijificha kwa vile ameumizwa, akijificha kidogo, Wakenya na wao waanze kuriot wakitafuta William Ruto. Hiyo ni yale naona mbinguni. Wakenya waanze kuriot wakitafuta Ruto, maana hata kama Ruto ako hapo kuna Wakenya wanampenda. So Wakenya waanze kuriot na wao wakitafuta Ruto. Mpaka na kulionekana Uhuru Kenyatta akitafuta Ruto ndio atulize Kenya. Kwa hivyo hiyo tunaombea na Mungu hatawaachilia Kenya yetu ikifika hapo. Ruto apewe ulinzi wa kutosha, maana kuna maadui wengi wanaweza jiingiza hapo ndio iambiwe ni serikali. Kuna maadui wanaweza kujiingiza hapo na wakiwa wanatumiwa na shetani ndio wapake serikali tope. Hao maadui tunasema tuombe sana hao maadui washindwe kabisa, wasio wakaingilia na njia ambayo haifai. So Ruto akijificha kidogo hapo Kenya inaweza pigana, kwa sababu Wakenya watakuwa wanauliza ako wapi, tuletoe hiyo sasa riot iingie. Sasa alindwe na akae vizuri, na wale wanaojipanga kumtendea kitu kibaya wakiwa outside the government, maana hao ni watu. So hao wanapanga kitu kibaya washindwe katika jina la Kristo, ndio Kenya yetu ikae na amani. Our prayer, mimi kama mtumishi wa Mungu, mwelekeo wangu ni Kenya tukae na amani, tuongojee Mungu vyenye atasema. So naomba Mungu hata Ruto hatapata nafasi ya kujificha, atajitokeza mpaka siku ya mwisho. Hata kura ikipigwa, na tunaombea Ruto asiye akajificha hata kidogo, au akionekana na atakubali atakayetokea, na mwenye atakayeshindwa atakubali, yule atakayeshindwa akubali, Raila akishindwa akubali, Ruto akishindwa akubali, Mudavadi akishindwa akubali, Kalonzo akishindwa akubali. So ndio Kenya yetu ikae na amani, na hakutakikani wale wanaonekana wako na uzito sana, hakuna mmoja wao anapaswa kujificha. Usijifiche kwa sababu Wakenya wanahitaji kukuona, uwatie nguvu. Maana mtu kama alikuwa na lengo, lengo lake likitimia, yule mwingine anajihisi vibaya. Mwingine naye akiwa na lengo, lengo lake likosa kutimia, yeye mwenyewe anahitaji kutiwa nguvu. So wale wote mwenye atashinda atashindwa, anahitaji kutiwa nguvu. So ndio tukae vizuri, maana kuna watu wanaweza overjoy walete shida. It is good Kenya tukae na amani na tuishi na amani, na hakuna mtu ambaye si Mkenya. Kwa wale wote wanaomba kura, wote ni Wakenya, tunawaheshimu, tunawapenda. Na 2022 yule atakaye kuwa rais 2022, yule atakaye kuwa rais ni yule Mungu atakayechagua. Wakenya wanauliza, wanaongojea niwaambie jina yao, jina ya yule mtu atakayechukua bendera ya Kenya. Yule atakayechukua bendera ya Kenya ni yule Mungu amechagua yeye mwenyewe. Come rain, come shine, Mungu atachagua mtu mmoja kwa katikati ya Wakenya wale watakayejitokelezea waombe kiti cha urais. Mungu atachagua mmoja, na mwenye atachaguliwa na Mungu Tumuheshimu na tumtii, kwa sababu yule Mungu atakayechagua ni yule anaona anafaa. Yule anaona anafaa. Yule aliona Uhuru ndiye anafaa akamchagua. Aliona Kibaki ndiye anafaa akamchagua. Akaona Kenyatta, our forefather, first president of the Republic of Kenya, akaona anafaa akamchagua. So aliona Moi anafaa, yeye mwenyewe akamchagua. So unaona sasa ni Mungu huwa anachagua. Ndio Mungu anasema let us hand over, let us our president hand over the sword of leadership to God. Ndio Kenya yetu iwe na amani, ndio Kenya yetu ikae vizuri. Kama my beloved president, unaweza sikia sauti ya Mungu, ama kama ujumbe huu Mungu atasababisha ufike kwako, wewe ndio saa hii ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya, na Mungu macho yake ya Mungu yanakuangalia wewe, ndio anakuambia yeye kwako, kwenu nyumbani, nyumba ya Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta aliamua, Mungu aliamua haitawahi kosa mtu hata miaka ikifika ngapi wa kuongoza taifa la Kenya, kwa sababu Mungu aliamua hivyo tangia mwanzo. Sasa ndio unaona wewe ulirudi tena, na bado kuna mwingine atarudi kama wewe utatii vile Mungu anasema, uhand over hii leadership mbele za Mungu. Mungu ulikuwa mnyenyekevu sana na Mungu akakuchagua kwa sababu ya unyenyekevu wako. So wewe na wewe sasa Mungu atachagua mwingine, yule atakaona amenyenyekea atampatia uongozi, aongoze taifa hili. Mungu atachagua na moyo wake wote. Tunaweza sisi chama ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Ndio nataka kuambia Wakenya tusipigane, tuacha tuambiane. Na Bible inasema pigeni kura. Bible inasema pigeni kura katika kitabu cha Methali, ndio muondoe shaka kati yenu, msio mkasema ni huyu, ni huyu, ni huyu. Mungu ndiye atakayechagua kiongozi. Mungu zinapigwa hata anageuza zikiwa kwa ndebe. Ni Mungu ako na uwezo. So mchiangalie chochote kile, mchiangalie hata umati mkubwa wa watu, mchiangalie asubuhi ya tarehe hiyo 8 siku itakaenda kupigwa, yeye ndiye atakayezungumzia watu, amwambie pigia huyu, pigia huyu, pigia huyu, pigia huyu, pigia huyu. So sisi Wakenya tusipigane, tukae na amani. Mimi mtumishi wa Mungu kwa niaba ya bishops, niaba ya apostle, because I am apostle, wote wa Kenya nimesema tusipigane, tukae na amani. Na mtu akija kuomba kura mheshimu, msipige gari yake na mawe, msitukane yeye, wacha aongee, amalize aende. Siku ya ndebe tutakutana, Mungu achague yeye mwenyewe, tutapiga kura, mimi nitapenda yule nitapenda, na wewe upende yule utapenda. Yaani Mungu yeye mwenyewe atachagua. Asanteni sana. Nafikiri hiyo ujumbe umeenda na kila kitu kimeeleweka. Mungu tunaongojea sasa Mungu. Mimi mtumishi wa Mungu naongojea Mungu aseme ni nani atakayekuwa rais wa Kenya tarehe 8. Sasa hata Mungu akiniambia siwezi kuambia kwa sababu utaanza kupigana vita saa hii. Useme huyo pastor uanze kunitukana na usiku na laana bure. So nimekwambia hivi. Mimi Mungu aniambia nikinikubali, je, naweza kuregea niwaambie jina. Lakini kama Mungu hayanikubali niseme jina, kati ya wale watakaoomba kura, wale watakaenda kwa ndebe, Mungu atachagua moja. Na yule mnyenyekevu wa moyo ndio Mungu atakayechagua. Kenya tunaomba na tusijali mambo ya Kenya kwa sababu iko kwa mikono ya Mungu na atashughulika. Mambo mema yatatendeka Kenya hata baada ya our president kuretire, mambo mema yatatendeka, Kenya itakaa na amani. So lakini tukileta rapture, umaskini mwingi utaingia Kenya. Kama tutaleta rapture, kama tutapigana wenyewe kwa wenyewe, kama tutaanza kusema mimi sikushindwa, mimi sikushinda, mimi siku, tusiongee hayo. Ndio na IEBC inaambiwa sasa, yeye mko na tarumbeta nyinyi mtaipiga, msio mkasema na njia ambayo haifai. Wekeni mambo yenu wazi, ndio Wakenya wasio wakapigana. Tunaombea Kenya isiyo kaingia mashakani, maana Wakenya wanaonekana wakisoma vitu vyao na moto na ni vyao, kwa sababu eti either mtu wao hawamuoni, hawaoni mtu wetu, hatuoni hiyo vitu kama hiyo.
So hiyo mambo ya chenye unapendelea hayawezi fanyika. Sote yale tunapenda ni lazima tukubali mapenzi ya Mungu. So Wakenya wenzangu, mimi napenda Kenya, mimi napenda hata rais wangu, napenda viongozi wote wanaoongoza Kenya hii. Ninawapenda kwa sababu na ninawaheshimu kwa sababu ni Mungu alilipea hao viongozi, ndio nawaheshimu, nawaheshimu sana, and I do salute for them all. My president, I do salute for you and the other leaders. Why? God has selected you. So kama Mungu alikupenda, mimi ni nani nisikupende? I have to love you because ni Mungu alikuchagua na inaheshimu hayo mafuta. Tunasikia Daudi alisema hivi. Daudi alisema hata kama Saulo anatafuta aniue mimi, mimi sitagusa mpaka mafuta wa Mungu kwa sababu naogopa yale mafuta Mungu alimchagua nayo. So tunaheshimu leaders wetu. Hey, maana ni wapaka mafuta wa Mungu. Ni Mungu amewapaka mafuta. Usione kama wameingia wao bure. Ni Mungu amewachagua. Kenya iko na waombaji wengi. Mungu ndiye amechagua hao na ndiye amechagua rais mwenye tuko naye, na wale marais wote wamepita, ni Mungu aliwachagua. Hata kama hakuna kura zilikuwa zinapigwa wakati huo, ni Mungu aliwachagua. Na wale waliingia wakati wa kura, ni Mungu aliwachagua. Kwa hivyo tunafaa kuwaheshimu. Tunafaa kuwaheshimu na kuwasikiza. Kwa hivyo ni vizuri kabisa tusikizane na sote tuweke Kenya kwa mikono ya Mungu na Mungu atubariki. Wacha niombe kwa sababu ya Kenya na niombe haya mabaya yasije yakatendeka Kenya. Hatutaki rapture kwa Kenya yetu. Hatutaki vita kwa Kenya yetu. Tunataka amani. Tunataka kuhubiri injili kote kote, na kukiwa hakuna amani hatuwezi kuhubiri injili. Sote tunajificha. Sote tunaingia kwa mashaka. Lakini kukiwa kuna amani, tutaingia nyumba kwa nyumba tuhubiri, tutaweka makrusedi makubwa, tutaendelea na amani. So ndio tunataka tuombee Kenya sote, mimi na wewe tuombee Kenya. God loves you. Mungu anawapenda. Viongozi wote Mungu anawapenda. Tuombeeni Kenya. Saa hii tuombee Kenya na tuombee William Ruto. Ndio Mungu amlinde asi maadui wasio wakajificha na jina ya serikali waumize. Ndio na sio serikali, ni maadui. Ni maadui. So maadui, shetani huwa anatafuta mahali ya kujificha. Kwa hivyo tutamuombea hata yeye akae vizuri, kwa sababu hata yeye ni Mkenya. Yeye ni Mkenya na tunafaa kumuombea na tuombee rais wetu na yeye atuongoze hiyo kipindi amebakisha na njia ya amani na upendo na bila anatupenda. Najua rais anapenda Kenya sana na ako na hiyo moyo, maana Mungu yeye mwenyewe aliona moyo mwenye rais wetu ako nayo, moyo wa kusaidia Kenya. Sasa senye Mungu tu alimwambia ni hand over Kenya kwa mikono ya Mungu, Mungu anaona huruma yenye anasikia kwa Kenya. Ndio Mungu anasema mpe Kenya, mpe Kenya yeye aiongoze. So na usisukume mambo, na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki na uwe na maisha marefu kwa sababu ni Mungu alikuchagua na akupea nafasi. God bless you so much. Asante sana, wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, inaomba kwa ajili ya Kenya. Hiyo rapture inaonekana, vita na wengine wakipangia deputy president vibaya ili wapake serikali tope. Hao hiyo mipango yao imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mipango imeshindwa kupitia jina la Yesu takatifu. Baba, tunaomba amani kwa Kenya yetu. Naomba amani ikapatikane wa Kenya, uchaguzi unapofanywa umalizike na njia ya amani. Baba yetu aliye mbinguni, chagua wewe mwenyewe. Ulimeniambia niambie my beloved president, yule napenda sana, yule hata nilifunga siku nyingi ili kesi yake iishe pale kwa sababu ya upendo. Mungu wangu, uliniambia nimwambie akupatie Kenya, wewe mwenyewe akupatie Kenya. Na Mungu nimesema na sikuogopa kusema, mama ni mtu mkubwa na ni mheshimiwa. Sasa nitasemea wapi? Wewe uliniambia niseme hapo na ujumbe utamfikia. Mfalme mkuu, Baba ishie milele, ata hand over Kenya kwa mikono yako, na wewe hautaondoa kisu kwa nyumba ya Kenyatta, maana hata sukuma chochote kile, yeye ata hand over Kenya kwa mikono yako Mungu Baba aishie milele, kupitia jina la Yesu takatifu. Nimetangaza dakika hii, Mungu wa milele, mimi siyapendelea mtu yoyote, siyapendelea mimi, nimeongea vile uliniambia wewe mwenyewe, jina lako litukuzwe. Asante sana Bwana Yesu, inakushukuru. Amani kwa Kenya, linda rais wetu Uhuru Kenyatta, linda our deputy Ruto, linda our ministers, linda Kenya yote, linda raia wote wa Kenya, Linda hata wahubiri wote wa Kenya. Baba, nimeongea kwa niaba ya wahubiri wote wa Kenya, our fathers, wale walitangulia na Injili, wale walitangulia mbele yetu, wale wako hai, naongea kwa niaba yao wote. Nitoe maoni yako Mungu, niongee kwa niaba yako kwa sababu ya Kenya. Mungu aishie milele, nimebariki Kenya hii, hakutakuwa na violence. Hata IEBC naiombea ili Mungu, IEBC naiombea dakika hii ili Mungu isio ikadelay na matokeo Kenya ipigane, bali Mungu wawe very open na wawe na ukweli, wafanye uchaguzi wa uhuru na ukweli, ili Mungu na wasiendelee kusema chochote kile, wawe open kwa kila mtu. Baba, inaomba usuilie vita kwa Kenya yetu, suilia vita kwa Kenya yetu. Kenya yetu haitakuwa na vita, maana Bible inasema wala shetani kushinda na neno. Bible inasema hakuna silaha inayoundwa kinyume nasi itakayofaulu. Hakuna silaha ya vita inayoundwa kinyume na Kenya itakayofaulu. Hiyo silaha ya vita, I break it in the name of Jesus Christ. There is no weapon against Kenya that will prosper in the name of Jesus Christ. I speak Kenya to be covered with the holy blood of Jesus. I bless Kenya. I bless our leaders. Hata wale wanaomba viti ya rais na waombea wote, ili Mungu wape mawazo mema. Na wanapo make a decision, wa make na njia ya amani. Jina lako Bwana lipewe sifa. Jina lako Bwana litukuzwe. Jina lako Yesu liinuliwe. Jina lako Bwana Yesu libarikiwe. I bless Kenya. I bless Kenya. I bless Kenya. I bless Kenya. Mungu, yule utakayechagua tutasema asante. Ukimchagua Raila tutasema asante. Ukimchagua Ruto tutasema asante. Ukichagua Mudavadi tutasema asante. Ukichagua Kalonzo tutasema asante. Ukichagua mwingine hajulikani kati yao wengine hayajitokeleza, ukichagua mmoja kati yao tutasema asante. Maana Mungu, we are here to support your will. We are here to say thank you because of your will. Glory be to you forever. Father, I hand over Kenya before your hands. Take control of our country, Kenya. Jesus, take control of our country, Kenya. In the name of the Lord and the Savior, Jesus Christ, take control of our country, Kenya. Don't let Kenya, Father, to be in trouble. Heavenly Father, lead Kenya day and night. Because you have said, whatever you reveal, you heal. Whatever you reveal, you heal. I block violence in Kenya in the name of Jesus. Hakuna vita Kenya, inapinga kwenye Kristo. Nimetangaza amani ya Bwana, inatangaza upendo. Sisi Kenya ni mtu mmoja, maana sisi sote ni wa Mungu. Mungu aishie milele. Linda Kenya, amani Kenya, in the name of Jesus Christ. Naomba kwa hiyo Kristo, amani yako iendelee. Baba, asante. Naombea hata Igembe North, maana Ruto anakuja hapa leo. Baba, hatutaki kusikia ile majaribu, hatutaki kusikia vita yoyote, hatutaki kusikia kuna mtu ameumizwa, hatutaki kusikia gari za watu zimeumizwa. Baba, linda amani patikane hapa kwetu. Mungu, nakuomba amani patikane, watu wetu wasipigane bure, kwa sababu mtu anakuja hapa kutoa maoni yake na aende. Na kutoa maoni sio kusema ati mtu atampea kura. Baba, wape hekima na wape maarifa, wasio kaleta vita hapa. Mfalme, amani yako ionekane, na Mungu ulinde wote watakaokuja hapa na wote watakaokuja kusikiza, uwalinde Mungu. Hatutaki vita. Hiyo roho ya kivita si ya Mungu, ni ya kisetani. Tunaipinga kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata kama ni mtu anaweza panga, hiyo si Mungu anapanga na si kupenda kwa mtu. Shetani anaweka vitu ndani ya moyo wa mtu. Sasa naomba dakika hii Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu na unanisikia, linda our Meru North, linda Kenya. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you viewers. In Jesus' name, tuendelee kuombea Kenya, tuendelee kuombea IEBC na Mungu atawabariki. Tuendelee kuombea rais wetu, tuendelee kuombea our deputy president, tuendelee kuombea Raila Amolo Odinga, tuendelee kuombea wale wengine wanaomba kura, na Mungu atachagua moja kati ya hao. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. God bless you. Next time. In Jesus' name. Thank you, Lord.